Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bana, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Leo ni Alhamisi ya tarehe 31 ya mwisho kabisa kwa mwezi huu wa 8. Kesho itakuwa Ijumaa ambayo itakuwa ni tarehe mosi mwezi wa 9 Septemba 2023. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony kuhakikisha kwamba tunakuletea mahojiano ya moja kwa moja kutokea ukumbini. Kumbuka kwamba leo ni siku ya kuonana na muonaji kwa mtu mmoja mmoja, siku ya kuonana kwa nabii kwa wale watu wote ambao walikuwa wanatamani kukutana na nabii kuwaeleza mambo yao binafsi. Bana, leo watu wengi sana wamefika hapa ukumbini, na sisi kama team media ya Ukombozi tukaona vyema pia tukajisogeza hapa kwa ajili ya kuzungumza nao na kupiga nao story mbili tatu, kufahamu mambo mengi pia kutokea kwao kwamba hivi ilikuwaje mpaka wakafika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Karibu na twende pamoja. Niko hapa na wadada wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo tutazame kamera. Unaitwa nani?
Naitwa Judith
Judith kutokea wapi?
Tengeru.
Tengeru. Ni mara yako ya ngapi Judith kufika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi?
Mara yangu ya pili. Ndio.
Ni mara yako ya pili kufika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, na mpaka sasa hivi upo unasema kwamba unamsubiri na unatamani kwamba kukutana na nabii moja kwa moja mchana huu wa leo. Pengine sasa katika mara ya pili kufika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, hebu tueleze tu yale mabadiliko madogo ambayo umeyaona, lakini pia jinsi ambavyo moyo wako wenyewe unakusukuma kuona kwamba hapa ndipo sehemu sahihi napotakiwa kufunguliwa na mambo yangu kuwa sawa.
Kwa mara ya kwanza nilipokuja, niliagiziwa na rafiki yangu ambaye tayari alishafika kwa mara mbili au tatu na akapokea uponyaji.
Ndio.
Na mimi pia nilifika, japo mtumishi hakunipointi, ila niliona watu wakipokea. Na mimi nikaona nirudi tena, naweza nikapokea zaidi kuliko wengine wanavyopokea zaidi.
Zaidi kuliko wengine walivyopokea.
Ndio,
Na unatamani kuonana leo na nabii kumweleza mambo yako ambayo unatamani yaende sawa kama ambavyo wewe unatamani yawe hivyo.
ndio, natamani sana kuonana na nabii.
Bana, asante sana. Na pia kushoto kwangu hapa mtazamaji, kuna dada mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Irene Shabani kutokea Tengeru, Arusha.
Irene Shabani kutokea Tengeru Arusha. Wamekuja leo Alhamisi hapa kwa ajili ya kuonana na nabii, lakini sisi kama Team Media tunapiga nao story na kuzungumza nao mambo mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo wanataraji kuvipokea pindi walipofika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi na mambo mengine. Hebu tuambie wewe ilikuwaje ukafika hapa? Mwenzako hapa ametueleza historia yake jinsi alipofika hapa na vitu vingine kama hivyo. Hebu tuambie wewe ilikuwaje ama mlikuja pamoja?
Tulikuja pamoja sote, lakini hapa tulielekezwa na rafiki yetu anaitwa Grace, ndio aliyetuelekeza mahali hapa. Alituambia hapa panatokea huduma ya ukombozi na uponyaji.
Sauti kidogo.
Kwa sisi kama binadamu pia tunahitaji vitu kama hivyo.
Hebu wewe unatamani kufunguliwa katika eneo lipi? Unajua kila mmoja anapokuja kwenye maombi lipo jambo zito ambalo amelibeba, anatamani Mungu akamfungue katika eneo hilo. Pengine wewe ni katika upande wa biashara, upande wa kielimu, ama upande wa ndoa, ama katika jambo lipi hasa ambalo unatamani kwamba ukikutana na nabii mambo yako yakawe shwari?
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa upande wangu napenda nifunguliwe katika mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza ni biashara zangu ziende, na jambo la pili ni watoto wangu waweze kufanya vizuri zaidi shuleni.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo hayo ni mambo mawili makuu ambayo unatamani kwamba Mungu akikufungua basi uanze kuona kasi ya mabadiliko katika mambo hayo.
Makuu.
Na pengine sasa leo ni Alhamisi, mmekuja mpaka sasa hivi hamjakutana na nabii kwa sababu ya watu wengi, lakini mnaamini kwamba mtakutana naye na mtamweleza kile ambacho pengine nyie mmepanga kumweleza. Unataka kumwambia nini mtu ambaye hajawahi kufika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi aweze kufika siku moja na aweze kufunguliwa kama nanyi mtakavyofunguliwa?
Asante sana. Na omba niwaambie ndugu watazamaji wanaotazama kipindi cha TV Ukombozi, naomba yeyote anayenisikiliza au anayeniona asikwame, asisite kufika katika hema hili.
Ndio.
Hema hili linakomboa, lina uponyaji na watu tunawaona wanakuja hapa na wanabadilika na wanabadilishwa kupitia nabii.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha sana na msisite, watu ni wengi, lakini huduma inapatikana kwa haraka pia. Yes.
Ubarikiwe sana na naamini kwamba muda si mrefu pia mtaenda kukutana na nabii na kwa imani yenu mtaenda kufunguliwa.
Amina, tunashukuru pia.
Asante sana.
Tony,